Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu Jifundishe Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutatazama hadithi inayozungumzia namna Mola alivyokadiria mwanadamu upande wa zinaa. Imekuja hadithi ya Ibn Abbas anasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema ma raaitu shay'an ashbaha billamami mimma qala Abu Huraira ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema sikuona kitu ambacho kwamba kinafanana kama madhambi madogo mepesi kama yale ambayo kwamba aliyasema Abi Huraira na Abi Huraira aliyatoa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa atakana wanaintibahi mwanadamu wanantizama. Mtume anasema inna Allah kataba ala ibn adama hadhahu min az-zina. Mola subhanahu wa ta'ala ameandika kwa kila mwanadamu katika kiungo uzinifu. Adraka dhalika la mahala, na hii mwanadamu maana atapata na hakuna mahala, hakuna kiziwizi. Fazina la ainu an-nadhar, kuzini kwa jicho ni kuangalia. Tunapokaa sehemu akapita mwanamke tukamwangalia jicho la kwanza, kwa bahati mbaya haina neno, lakini jicho la pili, la tatu, wengine watuangalia paka macho matano, mwingine paka kusifu, wengine kadhaa, wengine kwa nguvu walizonao shekhe, mtu aweza kamaliza shughuli yote kwa kuangalia. Sasa ile kutizama ni zinaa. Natakana katika suala kubwa Mola amelizungumza ndani ya Qur'an ni wewe kufumba macho yako, usiwe kwa kila kitu na kikodolea macho, ni makosa. Kwa hivyo jicho linazini katika kutizama. Wazina lisani almantiqu, na kuzini kwa ulimi ni kutamka. Kuzini kwa ulimi ni kutamka. Leo huwezi kufanya kitendo cha zinaa mpaka uangalie na utamke. Ukishatamka haya maneno yako ndio yatakayothibitisha kwenye moyo wako. Kwa hivyo uzinifu wa ulimi ni mazungumzo ambayo kwamba unayozungumza. Sasa mazungumzo hayo ndio yatakupelekea useme wewe umezini. Na watu wengi tunazini katika kuangalia na tunazini katika mazungumzo, na haya yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza. Wanafsu tatamanna wa tashtahi, na nafsi inatamani na inakuwa na shahwa. Mtu akishaangalia ukasifu masha Allah, nafsi yake itatamani. Ikishatamani itajenga shahwa, zile shahwa zitakuja, na shahwa zikishaingia basi utatawaliwa na zile shahwa. Alafu walfarju yusaddiqu dhalika kulluhu au yukadhibahu. Lakini kikubwa katika kitendo, tupu yako ima isadikishe ima ikadhibishe. Haya yote mathala ya kuangalia, ya kuzungumza, moyo wako kutamani na kujaa na shahwa. Sasa atakayeamua ufanye usifanye ni tupu yako. Sasa wengine pamoja kuwa masha Allah mtu anateleza, anaangalia na anasifu na anatamani, lakini mwisho wa siku anaona sifai kufanya haya, basi umekuwa katika waja wema. Lakini mwingine yusadiqu, huwa yuwafanyisha ukweli ule tupu yake, akawa ameangalia akasifu akatamani na mwisho akafanya. Hii itakuwa ni makosa na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuhesabu. Kwa hivyo ni lazima tujitahadhari kulingana na mazungumzo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.